بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، usiku ya leo bila shaka ni tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhani, shahru al-mubarak, ya mwaka wa 1444. Siku ya leo insha Allah tutaanza darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, na hii ni baada ya kupita durusi nyingi tangu mwanzo wa mwezi huu wa Ramadhani, na darasa hizo zikiongozwa na Sheikh wetu Abu Muhammad Badr bin Muhammad Al-Badri Al-Anazi hafidhahu Allah Ta'ala, darasa za usiku na mchana. Kwa hiyo baada ya kuwa ameondoka na siku katika Ramadhani bado zimebaki, basi na sisi tutaendeleza darasa hizo kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala. Na kwa kuwa siku zilizobaki si nyingi sana, tutalazimika kuichagua sura ambayo itatosheleza ndani ya siku hizi bila kubaki, kwa maana sura fupi ambayo tutaweza kuisoma yote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na katika fikra yangu ilikuwa inapitikia sana kuanza kuiangalia suratul Fatiha, lakini mara nyingine ikawa nafikiria suratul Talaq. Suratul Talaq ina aya 12, lakini ina mambo mengi sana. Baada ya kutafakari sana nikaona tuitazame suratul Talaq, pamoja na kwamba suratul Fatiha ina mambo makubwa zaidi na mengi mno, na ni sura ambayo kila mara tunaisoma hususan katika swala zetu kwa takriban mara 17 kwa siku. Sasa leo nitatoa utangulizi tu, kwa hiyo hatutasoma sehemu yoyote katika Qur'an, katika sura, si Al-Fatiha wala katika At-Talaq. Tutazungumza kuelezea nafasi ya sheria ya Uislamu, kwa sababu tunazozisoma ni sheria za Allah Jalla wa Ala ambazo amezileta kwenye Qur'an na kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya maandalizi ya kiakili katika kuyapokea mafundisho haya. Nitalianza jambo hili kwa kusema hivi: mwanadamu nje ya sheria ya Allah anakuwa yuko kwenye giza. Binadamu akiwa yuko nje ya sheria ya Allah, sheria iliyo kwenye kitabu chake ambacho ni Al-Qur'an, na sheria iliyo katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, mtu yoyote ambaye yuko nje ya utaratibu wa sheria hii, basi huyo yuko kwenye giza, Hata kama atawasha taa zote za mchana na usiku, jua likiwaka, mwezi, na yeye akawasha taa zake, kawa haona njia, bado yuko kwenye giza. Na kusudia giza la kimaana, sio la kihisia, kwa maana fikra zake, mtazamo wake, moyo wake, dhamira yake na maazimio yake yote ni giza, muda wa kuwa iko nje ya sheria. Na mitume wameletwa kwa lengo la kuwatoa watu kwenye giza na kuwapeleka katika nuru. Aya zimekuja nyingi tu, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Au Allah aliposema katika sura Ibrahim, Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Hiki ni kitabu tumekiteremsha kwako ili uwatoe watu kutoka kwenye giza. Tena ikasema dhulumat, kwa maana giza, wingi wa giza, giza lililopandikana, giza juu ya giza juu ya giza. Kwa hiyo vimekuwa ni viza. Kama giza lina wingi Kiswahili, basi itakuwa ni visa. Na wako Waswahili wanaosema visa, na ni Kiswahili sahihi kabisa, ila si sanifu, hakijasanifiwa hicho. Kwa hiyo wako kwenye giza juu ya giza, kwa maana giza totoro ambalo mtu hata kama akiutoa mkono wake ili utazame hawezi kuuona kutokana na giza zilivyopandana, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Sasa mitume kazi waliopewa ni kuhakikisha wanawatoa watu kwenye giza wanawaingiza katika nuru, litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili uwatoe watu katika giza wapeleke kwenye nuru. Ni hiyo ndiyo kazi pia aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa historia ya mwanadamu alikuwa katika nuru tangu alipoumbwa mwanadamu wa kwanza au mtu wa kwanza, kwa sababu yule mtu wa kwanza haitwi mwanadamu, ni Adam. Sasa watoto wake ni wana wa Adamu. Sasa tangu kuumbwa kwa mtu wa kwanza watu walikuwa katika nuru, vikafuata vizazi baada ya vizazi, takriban vizazi 10 vilikuja watu wakiwa katika nuru na wakifuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka baada muda kurefuka sana, sheitani alipowajilia watu akawaingiza katika giza. Na jambo baya la kwanza walilofanya wanadamu ni kuabudu mizimu. Baada ya kuwa katika tauhid, wakaingizwa kwenye kuabudu mizimu, wakaingia katika giza. Kwa hiyo asili ya mwanadamu na dini ya mwanadamu sio upagani wala sio kuabudu mizimu. Asili ya mwanadamu dini yake ni kumwabudu Allah hali yako peke yake. Asili yake ni Uislamu. Sheitani ndiye aliyewatoa akawaingiza katika giza, giza la ukafiri, la kumkana muumba aliyewaumba na kuikana sheria yake. Allah subhanahu wa ta'ala akamleta mtume wa kwanza, mjumbe wa kwanza kwa watu wa ardhini, awwalu rasulin fil ard, ambaye ni Nuh alayhi salatu wassalam. Kazi aliyotumwa ni kuwatoa watu kwenye giza na kuwaingiza katika nuru. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam aliishi pamoja nao miaka 1000 kasoro 50. Anawalingania tu, awatoe kwenye giza awaingize katika nuru, awatoe katika shirki awapeleke kwenye tauhid. Miaka 950, alfa sana illa 50 ama aliishi nao akiwalingania, kijamaa hawataki, wakamdharau, wakamtukana, wakambeza.
Fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun, ikawachukua wao tufani, gharika kuu. Historia zote zinaeleza kwamba kuna gharika kuu iliyomeza ulimwengu, wakaadhibiwa kwa kuletewa mafuriko yaliyomeza kila kitu isipokuwa wale walioamini peke yao, pamoja na Nuhu alayhi salatu wassalam. Watu wakarudi tena kwenye tauhid waliobaki, kwa sababu fama amana ma'ahu illa qalil. Watu wakaendelea kuzaana kupitia kizazi cha Nabiiullah Nuhu alayhi salatu wassalam, na wakawa katika tauhid, mila moja, Uislamu wa kumpwekesha Allah na kufuata sheria yake. Sheitani akawajia tena, na hasa walikuwa ni watu wa Ad ndio walianza jambo hili, wakaanza kumkufuru Mola wao. Allah akawapelekea Nabiullah Hud, hawakusikia wakaadhibiwa. Waliokoka ni wale walioamini katika wao. Wakaja watu wa Thamud, wakafanya waliofanya watu wa Ad, Allah akawafanyia aliyofanyia watu wa Ad, wakaangamizwa. Na wakapita vizazi ambavyo Allah anasema la ya'lamuha illa Allah, hakuna ambao wanawajua isipokuwa Allah. Hakuna historia inaweza kueleza vizazi vilivyopita. Kuna karne nyingi zilipita bila ya maelezo yoyote, hakuna kitabu chochote kilichoeleza, lakini vilifuatia vizazi na vizazi, akaja mpaka Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na sote tufahamu risala Nabii Ibrahim. Wakaja watu waliozalikana na Ibrahim, kwa sababu watoto wake walikuwa mitume Ismaili na Ishaq. Ikaja vizazi vya Ishaq, kuzaliwa Yaqub ambaye ndio Israil, kaja wana wa Israil na mitume wengi waliopita baina yao, na hakuna kabila wala taifa ila Allah alipeleka mtume. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, Allah anasema hakuna umma wowote, taifa lolote isipokuwa Allah alipeleka mtume. Walipelekewa mitume, lakini lengo ni kuwatoa kwenye giza na kuwapeleka katika nuru. Mpaka akaja Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, baada ya kuja Musa na mitume wengi wana wa Israeli walipita katikati hapo baada ya Musa. Kisha akaja Isa, akaja na risala, lakini lengo ni kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka katika nuru. Kisha ukakatika utume. Kuna kipindi kikakatika, hakuna taifa lolote lililoletewa mtume zaidi ya mafunzo yale yaliyotangulia Ibrahim na Musa na Isa. Upotoshaji ukaja mwingi sana, na umma mwingi ukaingia katika upagani na ukaingia kwenye kufuru na kuabudu mizimu, mpaka watu wakidhania kwamba dini za asili ni kuabudu mizimu na sheria za kienyeji. Kumbe sio, ni fatra. Kuna kipindi cha fatra, kukatika utume, ulikatika utume. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na rehma zake akaujaza ulimwengu nuru kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe ndiye mtume wa mwisho, mtume wa mataifa yote bila kubagua, bila kuangalia huyu ni Mwarabu au huyu ni mzungu au yule ni Muhindi au yule ni Mwafrika au Mwajemi. Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa wote, ametumwa aje awatoe watu kutoka kwenye giza awapeleke katika nuru, biidhni rabbihim ila siratil aziz alhamid. Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaletwa, ikawa risala yake ndio risala ya mwisho, na kitabu alichopewa ndicho kitabu kinachotawala vitabu vyote. Yale yanayoafikiana na kitabu alichopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi hayo ni sahihi, na yale ambayo hayakuafikiana na kitabu alichopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo hayatakuwa sahihi, hayawezi kuwa sahihi. Baada ya kuwa watu wamekubaliana wote kwamba vitabu vilivyoteremshwa kwa mitume wa Allah waliotangulia viliingiliwa na mikono ya upotoshaji, waandishi walipotosha, Si vitabu vya Mayahudi wala vitabu vya Manasara, si Taurati wala si Injili. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq, na tumeteremsha kwako wewe Muhammad kitabu, yani alquran, kwa haki, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab, hali ya kuwa kitabu hiki ni chenye kuyasadikisha yale yaliyotangulia katika vitabu. Kuna mambo mengi yamo kwenye vitabu, kuna mitume wametajwa, kuna kuamini siku ya mwisho kwamba kuna siku kufufuliwa, imetajwa hilo, kwamba kuna muumba mmoja tu aliumba viumbe vyote, mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Qur'ani imekuja kulisadikisha hilo. Kwa hiyo imekuja kusadikisha yale yaliyotangulia katika vitabu vilivyotangulia, wa muhaiminan alayhi, na kitabu hiki kimekuwa ni chenye kutawala juu yake, juu ya vitabu hivi. Kwa hiyo lolote lililokuwa limekuja kinyume na yale tutakayokuteremshia, basi ujue hilo lina makosa, halifai. Kama madai ya kuwa Allah ameifanya ana mtoto, kwamba fulani ni mtoto wa Mungu, ni madai ya uongo yamezushwa na wanadamu, hayakuteremshwa kwenye kitabu, kwamba kuna kadha kuna kadha. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kutawala na kuvihukumu vitabu vingine. Kwa hiyo fahkum bainahum bima anzala Allah, wewe Muhammad wahukumie baina yao kwa kile ambacho amekiteremsha Allah. Akapewa kazi hii na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa awahukumu watu kwa maandiko yaliyokuja kutoka kwa Allah. Wala tattabi' ahwaahum amma jaaka min alhaq, wala usifuate matamanio yao kuacha yale yaliyokuja wewe katika haki, kwa sababu tayari wewe ulipokuja watu walikuwa wana mambo yao, wana mila zao. Waarabu katika jazira la Arabia walikuwa wana mila zao, walikuwa wana ibada zao. Wako waliokuwa wakiabudu nyota, wako waliokuwa wakiabudu masanamu walioyachonga kwa mikono yao. Kuna wengine waliokuwa nje ya hao walikuwa wakiabudu moto, wengine wakiabudu wanyama, wengine wakiabudu miti na misitu na mapango. Katika dunia watu wamegawanyika katika mila tofauti tofauti. Katika sehemu ya Afrika asilimia kubwa watu walikuwa wakiabudu, wakiamini kwenye mizimu kwa kuabudu miti na mapango na kile kilichokuwa kikubwa kwao. Kama wakiona mtu mkubwa wanauabudu baadhi yao, mlima mkubwa wanauabudu. Na hivyo hivyo bara Hindi na sehemu nyingine, watu wengine wakiabudu chura, wengine wakiabudu nyoka, wengine wakiabudu ndovu, wengine basi kila mmoja na ibada zake. Lakini wewe umetumwa sasa kuwahukumu watu kwa kile alichokiteremsha Allah, uwatoe kule katika giza uwalete katika nuru, na usifuate matamanio yao. Wala tattabi' ahwaahum amma jaaka min alhaq, na wala usifuate matamanio yao, matamanio ya nafsi, ukaacha kile ambacho kimekujia wewe katika haki. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, na kila mmoja katika mitume tumejalia miongoni mwenu sheria na mfumo. Kila mtume alipewa sheria maalum kwa watu wake. Huyu alipewa sheria hii na yule akapewa sheria ile, awahukumu watu wake. Walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, laiti Allah angelitaka angeliwafanya nyinyi mko katika umma mmoja, kwa watu wote mmeamini, hakuna kati yenu hata mmoja aliyeabudu asiyekuwa Allah. Yote ingekuwa kitu kimoja, angetaka Allah, na yote ingefuata sheria, angetaka Allah. Lakini kwa nini pameingia mitafaruku kama hiyo? Allah anasema walakin liyabluwakum fima ataakum, lakini Allah amefanya hivyo ili awajaribu nyinyi, awape mtihani nyinyi kwa kile alichowapa. Mtakifuata au mtafuata dini za baba zenu? Mtafuata sheria ya Allah au mtafuata mila za wazee mliowakuta zamani?
Mtafuata sheria ya Allah au mtafuata mila za makabila? Mtamwabudu yeye peke yake au mtakwenda kwenye matambiko? Mtajihukumu na kitabu cha Allah au mtajihukumu kwa rai zenu? Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivyo liyabluwakum fima ataakum fastabiqul khairat, basi nyinyi zikimbilieni khairi. Ila Allahi marji'ukum jami'a, na mfahamu ni kwa Allah tu ndiyo marejeo yenu nyote, nyote mtarudi kwake. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, kisha atawapeni habari kwa yale ambayo nyinyi mlikuwa ndani yake mnakindana, mnakhtalifiana, mtapewa habari yake. Shabishana leo, utakufa, utarudi kwa Allah, utaambiwa ule ubishi wako ulikuwa ukiukita siku zote ukibishana na watu, ule ni wabati, na matokeo yake utakiwa uende motoni, watakiwa wewe uadhibiwe kwa sababu ya ukaidi ambao umeufanya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa alihkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'dhi ma anzala Allah ilayk, hukumu baina yao kwa kile ambacho Allah amekiteremsha, na wala usifuate matamanio ya nafsi zao. Na tahadhari, kwa tahadhari hao jamaa wasije wakakupa mtihani wakakutoa kwenye baadhi ya yale yaliyoteremsha Allah. Pana mambo matatu hapa: pitisha hukumu, itumie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia usifuate maoni na fikra za watu katika kupitisha hukumu za Allah. Lakini pia chukua tahadhari, hawa jamaa ni wajanja sana, wanajitia uwerevu, wana mbinu nyingi za kukufitini wewe ukajikuta umetoka katika sheria ukafuata njia zao na maoni yao. Kwa tahadhari. Fa in tawallaw, na kama wao watakengeuka wakaacha kufata sheria na hukumu za Allah, fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum biba'dhi dhunubihim, basi jua kwamba Allah anataka kuwaadhibu wao kwa sababu ya baadhi ya madhambi yao. Ukiwaona wanakengeuka, kila unapowaambia njooni kwenye sheria ya Allah hawataki, ujue kwamba hao imekusudiwa kwa adhabu, watakuadhibiwa. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, na kwa hakika watu wengi ni watu mafasik. Afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi hukumu ya kijahili ndiyo wanaoitaka? Waman ahsan min Allahi hukman liqaumin yuqinun, na hakuna aliye mzuri zaidi kwa hukumu kuliko Allah. Hakuna aliye mzuri zaidi kwa hukumu kuliko Allah, lakini kwa wale watu wenye yakini. Yani hakuna hukumu yoyote inayolingana au inayofanana na kushabihiana hukumu ya Allah. Sheria zote zilizowekwa na zilizotungwa na wanadamu wakale na wasasa haziwezi kufanana na kulingana kwa uzuri na sheria ya Allah. Zote zenye sheria za wanadamu ni sheria zenye mapungufu, ni sheria zilizojaa utashi na ubinafsi na unyanyasaji na ukandamizaji, zisizochunga haki na uadilifu. Hata kama zikiitwa ni sheria za haki na uadilifu, lakini ni sheria za dhulma na ukandamizaji ambazo hazichungi uadilifu, kwa sababu ni hukumu za kijahili. Mwanadamu asili yake ni jahili, innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu yeye ni dhalim, mjinga. Sasa mjinga hawezi kuweka kitu cha maana. Asili ya mwanadamu alivyo, akitoka nje ya sheria ya Allah ni mjinga. Kama hakupata mwongozo kutoka kwenye dini ya Allah na sheria ya Allah na kitabu cha Allah, mwanadamu asili yake ni mjinga, mawazo yake ni finyu. Anapofikiria yeye hufikiria jambo la hapa na pale. Na kama ataweka sheria kwamba sheria hii ya miaka 50 hii, sasa ndo miaka 50 ndio mwisho wa dunia, hakuna wengine watakaokuja. Kwa nini msiweke sheria ya miaka 1000? Hamuwezi, kwa sababu ya ujinga, ya ujinga. Hujui baada ya miaka kadhaa kutakuwaje. Na ndio maana leo utakuta kuna miji mingi ilijengwa zamani ikiitwa miji ya kisawasawa, Lakini kwa kuwa imejengwa na wanadamu wajinga, hawakujua baadaye itakuwaje, imelazimika kuvunjwa ijengwe mingine mipya, au ihamwe kabisa, watu waikimbie, kwa sababu mwanadamu ni mjinga, hajui yajayo mbeleni. Sasa wewe unataka kuacha sheria ya Allah ambayo inaangalia maslahi ya sasa na ya baadaye, ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo, na haki mbalimbali za watu wa aina mbalimbali, ufuate sheria ya mwanadamu. Ndio maana utaona kwamba kuna sheria zimetungwa kabla ya uhuru zinaonekana ni sheria za kinyanyasaji, zibadilishwe. Kwani waliotunga si wanadamu na waliokuwa wanaonekana ni watu wasomi, wamesoma kikweli kweli? Kwa nini iwe ni sheria ya unyanyasaji isiyofaa? Kwa nini ibadilishwe? Kwa nini tutie viraka? Lakini sheria ya Allah itaendelea kuwa ni sheria ya uadilifu na haki milele na milele. Qur'ani haiwezi kubadilika, iko hivyo hivyo tangu mwanzo iliposhuka ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Sasa katika hili tunahitaji kueleza kwamba watu wafahamu, hasa Waislamu, kwa sababu Waislamu wanafitiniwa na kuyumbishwa. Wako Waislamu wengi tu wanaokubali Uislamu lakini hawakubali sheria za Allah kabisa. Linapokuja jambo la sheria kwamba sasa utaratibu wa dini umefunza hivi, yeye hataki kusikia hizo habari. Muislamu anasema mimi Muislamu, lakini mimi nina mila ya kabila yetu, kwa hiyo siwezi kuacha mila ya kabila nikafuata Uislamu. Itakuwaje sasa? Muislamu wa vipi wewe? Muislamu ni itikadi, ni Muislamu kiitikadi na imani, na Uislamu kimatendo na hukumu. Afa hukma aljahiliyyati yabghun, hivi hukumu ya kijahili ndio wanaoitaka? Sasa hili jambo litakiwa liletwe, litajwe kwa Waislamu walifahamu. Kuna watu wamechafuliwa akili zao wakafitiniwa, na Mtume swalla sallam alishaambiwa wanihkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayka fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun afa hukma aljahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Wahukumu kati yao kwa kile alichokiteremsha Allah. Kuna watu wakisikia hivyo wasema sasa nataka utuletee mambo ya Arabuni, tuletee sheria hapa, mambo ya Arabuni. Sheria si mambo ya Arabuni, ni mambo ya Uislamu. Na Uislamu ni dini ya watu wote, yani inakusudia watu wa mataifa yote. Kila atakayekubali Uislamu, Uislamu ni wake. Na ukishaukubali Uislamu una maana kuna mambo watakiwa uyafanye na mengine uyaache. Na kubwa zaidi, uingie kwenye tauhid, kwenye kumpekesha Allah na uache shirki. Uache mila zisizokuwa mila ya Uislamu, ufuate Uislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'an, wale waliosoma juzu ya amma tu wanafahamu, ukisoma suratul Bayyina utaikuta aya hiyo, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyim. Watu hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia na kumsafishia yeye dini peke yake, kumsafishia ibada peke yake, yani asiabudiwe ila yeye tu. Hunafa, hali ya kuwa ni wenye kuachana na mila zote na kushikamana na Uislamu. Ina maana wewe ukishaukubali Uislamu kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ukishasema maneno haya, ukiukubali Uislamu, ina maana umekubali wewe kuachana na tamaduni na mila zote zisizokuwa za Uislamu, na kushikamana na Uislamu. Haya sasa, mbona uko kigeugeu wewe? Wataka huku, wataka na huku, bado hujakuwa Muislamu mpaka uyakubali yote kwa asilimia 100. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wewe ukiyakubali unakuwa Muislamu, na ukiyakataa huwi Muislamu, wa wakafiri. Hilo unatakiwa ulijue Muislamu. Sasa kuna watu wao akili zao zimevurugwa, wakiambiwa jambo la sheria ya Allah haraka haraka kwamba watakutupeleka Arabuni sisi, sheria za Arabuni hizo. La, sheria za Uislamu. Hata kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa na sheria zao na tamaduni zao na mila zao kama vile Waafrika. Alipoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuja na hii Qur'ani, wengi wao wakalazimika kuacha sheria zao na mila zao na tamaduni zao, wakaushika Uislamu. Hao wakafaulu, na wale waliobaki kwenye mila zao wakabaki kuwa ni madhalili. Hivyo hivyo katika bara la Afrika, Asia na Ulaya na sehemu nyingine. Walillahi alhamdu, hivi sasa watu walioko Ulaya na sehemu nyingine washaona, washaanza kuelewa kwamba sheria ya haki ni sheria ya Uislamu na njia ya sawa ndiyo njia ya Uislamu. Na ndio maana kila leo huko Ulaya na Amerika watu kutoka kwenye dini zao wakaingia kwenye Uislamu, mpaka baadhi ya maeneo wakawa wana hofu juu ya hatima na mustakbali wa mila zao na tamaduni zao, kwa sababu vijana wao na wazee wao wanaacha dini zao zile za asili, wanashika Uislamu. Nani asiyejua leo katika nchi kama ya Uingereza peke yake kwamba makanisa mengi yamenunuliwa na Waislamu na yamefanywa kuwa ni misikiti? Ni baada ya kuwa wenyewe kujua kwamba hii ndiyo njia, hii ndiyo njia ya sawa. Mpaka serikali ilipopiga marufuku kwamba marufuku, kama mkitaka kuliuza kanisa liuzieni serikali, sasa msiwauzie Waislamu. Lakini ni makanisa mangapi leo yamekuwa ni misikiti katika nchi hizo? Na wapagani wangapi na manaswara wangapi wameacha unaswara, wameacha upagani, wamekuwa Waislamu nchi za Ufaransa na sehemu nyingine. Sasa wenzetu kwa sababu wanasoma na wakaufuatilia ule Uislamu, wakaujua na wakaitazama sheria ya Kiislamu na yale walionayo wao na sheria ambazo zimetungwa na wanadamu, namna zilivyokuwa kandamizi kwao, zisipokuwa na utu na ubinadamu, wakaona hizi hazifai hizi. Sisi saada yetu na wema wetu na furaha iko kwenye Uislamu, wakafuata Uislamu. Sisi ndio mwanzo tuliozaliwa kwenye Uislamu, twaudharau Uislamu wetu, twafitiniwa katika jambo la dini yetu. Sasa hatutakiwi kuwa hivyo, tutakiwa tujue kwamba tumeshika kitu cha thamani, kitu kikubwa chenye thamani kubwa, kitu cha ghali ambacho hakipatikani kiurahisi. Si kwa sababu ya akili tu ya mwanadamu aweza kukipata kitu, la, hii ni tunu Allah subhanahu wa ta'ala umpa anayemtaka katika waja wake. Sasa miongoni mwa faida au miongoni mwa sifa maalum za kipekee zinazopatikana kwenye sheria ya Kiislamu ni kuwa sheria hii ni sheria inayotoka kwa Muumba anayejua ya siri na ya dhahir, yaliyopita huko zamani na sasa na yajayo mbeleni, ambayo twayajua na tusiyoyajua. Anajua maslahi yetu, lipi ambalo litakuwa na maslahi na sisi na lipi halina maslahi na sisi. Sheria hii ya Uislamu ni ya huyo aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo hii ni moja katika sifa kubwa kabisa ya sheria ya Uislamu. Ni sifa ya kipekee kabisa, si sheria iliyotungwa na wanadamu kwamba walikaa katika bunge fulani, walikaa katika mkutano wa kumi na ngapi na kumi na ngapi, wakatunga sheria hii wakaona hivi. La, ni sheria toka mbinguni moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiambiwa hili ni haramu, litakuwa ni haramu tangu liliposemwa kuwa ni haramu, na litaendelea kuwa haramu hilo mpaka kiyama, haliwezi kubadilika. Kama sheria imetuambia hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum, kwamba mmeharamishiwa nyinyi kuwaoa mama zenu, watoto wenu wa kike, dada zenu, shangazi zenu na makhalati wenu, yani mama zenu wadogo na wakubwa. Kama mmeharamishiwa, itaendelea kuwa haramu hilo mpaka kiyama. Hakuna kwamba hayo mambo yamepitwa na wakati, mtu aweza kumwoa hata dada yako tu. Haiwezekani. Sheria ya Uislamu haiko hivyo kwamba sasa msikitini mashehe wakaa wafikiria, je, mwaonaje mtu kumwoa dada yake? Basi kwa sababu haki ya binadamu na watu wenyewe wapendana, tulipitishe. Kwenye Uislamu hakuna jambo hilo. Au kwamba mwanamme amuoe mwanamme mwenzie, alafu mufti wa Uislamu atoe fatwa kwamba twaona jambo hili maadamu hawa wote ni wana wa Mungu, haina neno, wenyewe wamependana waoane, kama walivyofanya huko kina papa waliotangaza kwamba yafaa wanaume kuoana. Kwenye Uislamu hakuna kitu namna hiyo, kwa sababu ni sheria itokayo kwa nani? Kwa Allah, haikutungwa na maoni ya watu. Mwanamume hawezi kumwoa mwanamume mwenzie. Huo ni ubaradhuli, huo ni ushenzi, hauwezi kuwa ni ustaarabu. Kwa hiyo miongoni mwa mazaya au khasais, zile sifa za kipekee kabisa za sheria ya Kiislamu ni kuwa ni sheria itokayo kwa muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akamwambia Mtume, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah, wa hukumu kati yao kwa yale ambayo ameyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sheria ya Kiislamu katika miongoni mwa sifa zake, kama Waislamu kwa sababu wengi wao hawakusoma, hawalijui hili, basi wajue kwamba sheria ya Kiislamu ni sheria ya kipekee kabisa ambayo imegusa nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Maana mtu anaweza kaona kwamba Uislamu ni msikitini tu, ukija huku usilete Uislamu, Uislamu uishie huko huko msikitini. Watetea mambo ya msikitini hapa. Wewe zungumza jambo la maana, mtu akwambia tutetee mambo ya msikitini hapa. Huko huko msikitini bwana, hapa kuna mambo mengine bwana. Kwamba mtu anaweza kufanya jambo la kimakosa au jambo tofauti kwa sababu yuko kwenye siasa. Anaweza kufanya jambo tofauti eti kwa sababu yuko ofisini kwenye kazi. Anaweza kufanya jambo tofauti lisilokubalika eti kwa sababu yuko mpirani. Sasa wewe utaleta dini mpaka kwenye mpira bwana? Ha? Au aona kwamba Uislamu hauwezi kuingia huko kwenye maisha yake, shamba aliko, kwenye biashara, sokoni huko, kwenye duka lake, kwenye hoteli yake, kwenye kwamba Uislamu huko haugusi. La, sheria ya Uislamu inagusa nyanja zote za maisha. Shida ni kwamba wewe hujui tu. Sasa hili unatakiwa ufahamishwe, ulifahamu. Sheria ya Kiislamu imeenea sehemu zote za maisha ya mwanadamu, huwezi kutoka. Katika mambo ya ibada, Uislamu umekuwekea utaratibu maalum, kuanzia mambo ya tahara, swala, saumu, hija, zaka, nadhiri, viapo na mingine yasiyokuwa hayo. Ibada zote zimewekewa utaratibu kwenye Qur'ani na kupitia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namna gani utajitaharisha wewe, si kwa akili yako kwamba nitaosha miguu nitasukutua alafu basi. Umepatwa na janaba, wasema nitaosha tu kwenye makwapa na huku na huku, nitaosha nitanawa kidogo basi. La, umeshawekewa utaratibu wa namna gani unatakiwa ujitaharishe. Wajua nywele zangu mimi nimezisuka jana, kwa hiyo sitaki kuzitia maji. Mwanamke anashindwa kujitaharisha kwa sababu ya akili yake. Sheria imekuwekea utaratibu wa namna gani utajitaharisha kwenye janaba, kwenye haidh au hadathi ndogo, kwa maana kwamba umekosa udhu, wataka kuswali. Sasa sheria imekuwekea utaratibu, imekufafanulia kipi najisi na kipi sio najisi, na namna ya kuswali na mfumo wake na taratibu zake, masharti na nguzo, na mambo ya wajibu na vyenye kuharibu, vyote vimefundishwa na sheria ya Uislamu. Na ukiisoma Qur'an katika mambo ya ibada, zimekuja aya Takriban 140 zikizungumzia jambo hili katika sehemu tofauti tofauti. Sheria ya Kiislamu imekuja pia vile vile kuliangalia jambo la miamala ya watu, yani kuanzia mambo ya mikataba, sheria imelitazama na kulikodolea macho jambo hilo, imelitolea ufafanuzi. Mambo ya adhabu kama yapo, makosa, mambo ya dhamana na mengineyo, ambayo lengo lake ni kuweka mpangilio mzuri na mafungamano mazuri baina ya watu wenyewe kwa wenyewe. Na katika hili sasa kuna chini yake kuna tanzu nyingi za sheria. Kwenye hili jambo la pili nililojitaja, ahkamu ya miamala, kuna mambo mengi. Miongoni mwa hayo ni zile hukumu zinazoitwa al-ahwalu ash-shakhsiyya, mambo yanayofungamana na familia na mambo ya ustawi wa jamii. Sheria imelitazama jambo hili. Kwa mfano, imelitazama jambo la kuoa kutoka mwanzo mpaka mwisho wake, kwa sababu Uislamu katika jambo la ndoa lina mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo imelitazama katika sehemu zote hizi: kuoana, mambo ya talaka, mambo ya nasabu, nasaba yani watoto ni wanani, nani ana haki ya kuwalea na kuwasimamia, kadhalika matumizi, mirathi, nani anastahiki kurithi na nani hastahiki, kipi cha kurithiwa, nani atapata kitu gani, atapata ngapi, na nani atapata ngapi, nani hapati, akiwepo fulani fulani hapati, na akiwepo fulani fulani atapata. Sheria imeweka utaratibu katika mambo haya, lakini malengo ni kuchunga na kuweka mfumo mzuri na mafungamano baina ya wanandoa na ndugu. Leo katika sheria za wanadamu walizojichagulia wenyewe, mtu pengine amelelewa na wazazi wake kwa tabu, wazazi mafakiri, wamehangaika huku na huku, wakienda shamba, wakirudi wanachukua hiki, wauza hiki, mtoto asome, amemaliza primary, yani shule msingi, akaenda sekondari, akaenda hivyo, akasoma mpaka amefika mahali sasa amepata kazi nzuri kabisa, kaanza kujijenga, ana mke, ana watoto wake wawili, na huku ana baba, ana mama, ana kaka, ana dada. Ikitokea umauti tu, waambiwa wewe baba na mama, nyinyi hampati kitu, kwa sababu huyu bwana alikuwa na mke na watoto wanaorithi pale kwa dhulma. Sasa hii ndio dhulma ya sheria hizi za kibinadamu. Pengine mke alimuoa mwaka juzi, sasa amebahatika kupata mtoto au watoto, basi mali yote aliyoichuma mtoto yule aliyosomeshwa na wazazi wake wawili kwa jasho na kwa hali ngumu kabisa, yote inachukuliwa na mwanamke yule pamoja na watoto wake wawili watatu, na mwanamke atakuja kuolewa na mwanamume mwingine, wataitumia mali ile kwa wasaa na kwa furaha kabisa, mali ambayo yeye hakuitolea jasho lolote. Wazazi nyie hampati, kwani nyie hamkuchuma, hamkupata pesa zenu za kiinua mgongo bwana? Si mlipata pesa zenu za kustaafu nyinyi, mlipeleka wapi? Kwa sababu katika sheria hizo au tamaduni za huko Ulaya, atakiwa mzee akishastaafu akifika miaka 60 akiendelea kukua kuwa kidogo, watakiwa wewe mtoto upige simu, uwapigie simu watu wa serikali waje wamchukue baba yako wakamweke kwenye nyumba ya wazee akalelewe kule, kwa sababu atawaletea shida hapo nyumbani, hamta enjoy maisha yenu, na mkataba wenu na yeye ushaisha. Baada ya kuwa amestaafu, amekuwa mzee sasa, akalelewe kwenye nyumba ya watu wazee. Kwa hiyo kule atawekewa watu watamhudumia. Nyinyi mtakwenda, kwa sababu ile Ukristo wao na mambo yao kule, mtakwenda kila Christmas kumpelekea mashada ya maua na kwenda kumsalimia. Ndio maisha wanaoishi, maisha ya kinyama ya kidhalimu kabisa. Wewe unaweza kuona sawa sasa hivi kwa sababu una nguvu zako, Sasa tujalie wewe ndio kuwa mzee baba, sasa umemlea kijana wako amefikia umri sasa anajitambua, anajiweza, wewe ushakuwa mtu mzima, akuona kwamba wewe hufai, huwezi kuendana na maisha ya pale, una mambo ya kizamani. Wewe utakiwa ukalelewe na ukakae na wazee wenzako kwa nyumba ya maskini au nyumba ya wazee. Unaonaje jambo hili? Mama na hivyo hivyo apelekwe kwa nyumba ya wanawake kwa wazee vikongwe, wakalelewe huko. Ndio mfumo unaokwenda tunaokwenda nao sasa hivi, ndio mfumo huu kwamba mtu atabaki yeye na mke wake na watoto wake. Tena mara nyingine pia si mke, ni hawara tu, azaa naye tu. Ndio usasa huu. Sasa sheria ya Kiislamu haiendi namna hiyo, inachunga vitu hivi, inachunga ubinadamu. Yaani kwa ufupi ni kwamba hawa wazee wote hawa walikuwa hawataki kuonekana mtaani sasa hivi, wala kwenye nyumba za watu. Utauliza miaka mingapi? Miaka 70. Wafanyaje huko? Vinginevyo uwe una utajiri wako, una magorofa yako, apartment zako umekodisha, unapata pesa, waweza kujitegemea. Lakini masala ya kukaa kwa mwanangu hapa hakuna. Ondoka kakae kwa nyumba ya wazee wenzako. Hatutaki kuona wazee mtaani. Sawa hiyo? Sasa mtu anaweza kuona tuwezi kukubali mambo ya Ulaya. Wajua, nataka kuambia kitu kimoja hapo, kwa sababu nizungumzia sheria, sijaanza darasa ya tafsiri, pengine ikaja kesho insha Allah, lakini kuonyesha thamani ya sheria ya Uislamu. Tamaduni zote ambazo hazina misingi madhubuti wala kanuni madhubuti za kujitetea ziko hatarini kupotea. Kuna makabila yatatoweka kabisa kutokana na utandawazi, ili mwalijua. Kuna mingine yalishatoweka, na kuna baadhi ya mila na desturi na ada ziwe nzuri mbaya zishatoweka, kwa watu wake wameshaondoka na mila zimeshaondoka. Humu katika miji kulikuwa kuna taratibu fulani zikifanyika humu, kwa kuwa watu wake washaondoka, zimeisha. Huwezi kuwaletea watu zamani sisi tulikuwa tunafanya hivi na hivi. Hivi zamani mambo yashaisha. Sasa hivi tuko katika ulimwengu mpya. Sasa kutokana na ile nguvu ya kiutandawazi na nguvu iliyowekwa katika kuwatoa watu katika fikra zao na hali zao, kuna vitu vingi vitapotea. Ule uzamani mwingi utatoweka na tamaduni za magharibi zitatawala, watu watake au wasitake. Kwani hebu fikiria hili jambo tunalozungumzwa kuhusu mambo ya ushoga mathalan. Zamani waweza kusema hivi, kusema tu aibu, ni neno la aibu. Lakini sasa hivi kuna watu wapigania haki hasa kwamba hawa wana haki yao, watakiwa wapewe. Kwa mambo yanakwenda yanabadilika. Na kuna watu ni mamluki bila wao kujijua, kwa sababu wamesomeshwa, wamevurugwa akili zao, wakajiona wana maarifa. Mimi nitatetea haki za mashoga, nitatetea mimi. Wala hajijui maskini, hajui anachokisema ni kitu gani. Maskini jahili, ujinga umemjaa mpaka umefanya ukoko kwenye akili yake, anashindwa kutafakari anazungumza kitu gani. Na wengine wakiangalia maslahi ya kilimwengu tu, kwa sababu alipwa, anatumika yani. Sasa ni tamaduni zenda zaingia katika miji na katika mitaa mpaka zinaonekana za kawaida, lakini zinatumika njia nyingi sana za kuhakikisha jambo hili linafika kwa watu ili wazione za kawaida. Kwa hiyo zile mila zile za kienyeji yenyeji na mambo ya kienyeji yenyeji ambayo hayana misingi madhubuti na wala kanuni madhubuti, mila zile zitatoweka, na dini ambazo hazina misingi madhubuti zitaingiliwa na mambo hayo na zitaathiriwa, zitakuwa ni wahanga wa tamaduni hizo. Lakini sasa Uislamu uko tofauti. Uislamu ni dini inayojitegemea na inajihami, ina kanuni na sheria, haiwezi kuingiliwa na mambo hayo. Kwa hiyo hautaweza kukuta katika miswada na sheria ya Kiislamu kuna vijivitu vimepenyezwa, vimetoka kwa watu wasiokuwa na akhlaq, kwa watu wasiokuwa na dini, watu washenzi, wakapenyeza vitu vikaingia kwamba vikahesabika kwamba huu ni Uislamu. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ni mila na ni dini inayojitegemea yenye misingi madhubuti kabisa.
Watakaoathirika ni wale wasioijua misingi hiyo, ndio watakuwa wahanga hao. Sasa wao wasijinasibu na Uislamu, ni wao, ni matamanio ya nafsi zao, ni tamaa zao, lakini Uislamu uko mbali na hilo. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi na watu magharibi na wengineo katika vibaraka wao, maanake watu wa magharibi walipoondoka huku kwetu walikita vibaraka wao, na misingi mikubwa walioipitisha kuhakikisha vibaraka wanaendelea kuwepo ni kuweka mifumo yao ya elimu ya kuwafanya watu watoke katika ile uhalisia wao waende katika fikra zao za kuwatukuza wao, fikra za kuwatukuza wao na kuwaona wao ni watu bora, na kile wanachokisema wao ndio bora, hata kama ni kibaya wao wakione kwamba cha sawa. Tunaona hii jambo baya na huu ni uchafu, lakini kwa sababu kafanya mzungu basi hilo ni zuri. Wazungu wenyewe wafanye bwana. Kama mzungu atavaa nguo chafu ataichana chana mpaka makalio yake yaonekane, Mwafrika naye atafanya hivyo hivyo. Wakati huo pengine akimwona baba yake kavaa vibwende kama hivyo amcheka, amuona kwamba amepitwa na wakati, kwa sababu wazungu wavaa suti. Sasa wazungu wamegeuka na wao wavaa matambara, aona kwamba ndio maendeleo na yeye avaa. Lakini alipovaa baba yake aliona kwamba ni ushamba. Hivi ndio hali ya Waafrika walivyo. Yeye yuko nyuma ya mzungu, hata kama anachokifanya ni kibaya. Na watu wanawaenzi kweli wazungu kweli kweli. Mimi nataka niwaambieni mfano mmoja. Nani wa kwanza aliyegundua Ziwa Victoria? Siku hizi wenyewe wanasema mzungu wa kwanza aliyegundua Ziwa Victoria. Mzungu wa kwanza, kwa maana Waafrika wao wenyewe walikuwepo, waligundua. Si watu walikuwa wavua siku zote kabla mzungu haja kuja. Ziwa Victoria silipo, lilikuwa likiitwa Ziwa Nyanza kama sijasahau. Sasa aja mzungu alibadilisha jina hili, aliita Victoria kwa sababu mfalme Victoria wa Uingereza. Alafu na sisi tunaita Victoria, Ziwa Victoria lile bwana. Victoria bwana. Victoria nani? Babu yako ndio Victoria wewe. Lakini kwa sababu ni jina limetolewa na mzungu. Haya, wewe chukua jina la hapa kwenu lipeleke Ulaya, kwamba Mwafrika wa kwanza kugundua gorofa lilionekana mahali fulani au katika mtaa fulani, alafu ule mtaa upe jina la babu yako, kama wazungu watakubali. Kwa nini wale wasikubali lakini sisi tukubali? Kwa nini? Kwa hiyo ikiwa tumekubali kubadilishwa vitu kama hivyo, hatuwezi kukubaliana swala la ushoga ambalo linatuletea pesa, kwamba kama hamtakubali mambo haya basi hatulete misaada. Ndio kuna rais mmoja wa Afrika alifariki kwa mjeuri sana hapo Zimbabwe. Alimwambia mmoja katika marais wakubwa duniani, au alikuwa waziri mkuu, akamwambia sasa kama wataka wanaume na wanaume waoane, mimi nataka nikuoe wewe. Wasemaje? Nataka nikuoe wewe sasa. Si walazimisha kwamba msaada lazima watu hivyo, mimi nataka nikuoe wewe. Nataka kusema kuwa hawa watu wamejaribu kuwatengeneza watu mpaka akili zao waonekane wasomi, lakini hakuna wapumbavu na mambumbumbu kama wao. Wamekaa kutetea maslahi ya watu hao ambao si mambo mazuri. Lakini kubwa zaidi ambalo wao wanalilenga ni kuupiga vita Uislamu, kwa sababu ndio dini pekee ambayo hawawezi kupenyeza matakwa yao. Hawawezi. Kila wanapojaribu waona kizingiti ni Uislamu. Kila wanapojaribu, Uafrika si tatizo tena, kwa sababu Mwafrika yeye yuko tayari kuiga kila kitu. Kwa nafikiri huu Uafrika ni shida, kwamba sisi tuna culture zetu, Uafrika wetu. Si shida hiyo. Mzungu akikutaka dakika 0 tu ushabadilika wewe, sekunde chache tu. Lakini shida ni ule Uislamu ulionao, ule ndio kizuizi. Sasa wanatamani lau ungelikufuru kama wao walivyokufuru ili mpate kuwa sawa sawa, wanatamani hivyo. Anasema Allah, aya anasema wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Wanatamani wengi katika wale waliopewa kitabu lau ungelikurudisheni nyinyi Baada ya kuamini kwenu wakawatoa katika imani, mkawa makafiri kwa sababu na kwa ajili ya uhasidi kutoka kwenye nafsi zao. Ni uhasidi kwa kuwa wanaona kwamba nyinyi mmepata kitu cha thamani ambacho wao hawakutangulia kukipata. Alhasil, nataka kusema kwamba sheria ya Uislamu imegusa kila upande. Miongoni mwa hayo ni mambo ya familia na al-ahwalu ash-shakhsiyya, mambo ya ndoa, talaka, nasaba, matumizi, yani posho kwa familia, mirathi. Lakini lengo ni kutengeneza familia madhubuti. Lakini pia Uislamu umetengeneza kitu kinachoitwa al-ahkamu al-madaniyya, masala ya biashara, mambo ya ijara, mambo ya kukodisha, rehani, sharika, kushirikiana katika mambo ya biashara na mengineyo, na zimekuja aya nyingi kubainisha hilo, makosa na mfano wa vitu kama hivyo ambavyo vimekusudia kulinda hali ya amani na kuleta utulivu katika jamii. Maneno kuhusu jambo hili yanarefuka sana, kwa hiyo labda nije niendelee tena katika darasa yetu ya kesho, alafu nije nielezee sura hii kama nafasi itakuwepo, nielezee sura hii, suratu At-Talaq, na yale yaliyobebwa ndani yake, mambo ambayo yamebebwa na sura hii. Lakini huu ni utangulizi mfupi kwamba sisi Waislamu tunatakiwa tuithamini sheria yetu, sheria ya dini yetu. Dini nyingi zilizopo katika dunia hii leo ambazo sio dini za haki, na mila nyingi ambazo si mila za haki, zimekosa sheria hizi, na wao wanatamani sisi tuwe kama wao, kama vile ambavyo wao hawana sheria na sisi tusiwe nazo, tukose sote. Kwa hiyo wanajaribu kujikurubisha kwa Waislamu katika mambo yao, wayachanganye, tufanye mambo yetu kwa pamoja bila kuangalia dini. Kama wao walipokosa na sisi tukose. Hili ndio tamanio lao kubwa kabisa, na wamefanikiwa baadhi yao kuwavuna baadhi ya Waislamu katika mambo haya ambayo tunazungumza, mambo ya ndoa, talaka, mirathi, bali hata katika mambo ya misiba na mingineyo. Ukilitazama jambo hulielewi, hili ni la Kiislamu au la kipagani, hili ni la Kiislamu au la Kiyahudi au la Kikristo, halieleweki kwa namna lilivyokaa. Ndoa hii ni ndoa ya Kiislamu au ndoa ya kikafiri? Haieleweki. Haieleweki kwa sababu watu wamevaa makanzu na vilemba, mara wako misikitini, lakini mara watu wamekaa kwenye kumbi na kwenye mapombe na ngoma na nini. Vipi, Uislamu au ukafiri? Mbona hatuelewi hapa? Uislamu au mila? Hili ndiyo lengo kubwa kabisa walilonalo wasiokuwa Waislamu. Wanataka kuhakikisha wanawatoa Waislamu katika jambo lao, wasibaki katika sheria ya dini yao, na kuwabeza wale wanaong'ang'ania sheria. Tukatuletea sheria hapa bwana, kila kitu hakifai, misimamo mikali hapa, tutaacha vipi mila za wazee? Siwezi kuacha mila za wazee mimi nikashika aya au nikashika hadithi, siwezi mimi kufanya kadha. Yani kuna watu washafikia kiwango hicho, na ni Waislamu wamewezwa na kampeni za wasiokuwa Waislamu kuhakikisha. Lakini ujinga una nafasi kubwa katika hili. Sasa dawa ya ujinga ni elimu. Lazima tusome dini yetu, tuisome sheria ya dini yetu, tuwasomeshe watoto wetu, ndiyo salama itapatikana. Kinyume cha hivyo hakuna salama. Kwa hiyo insha Allah katika darasa itakayofuatia kesho tutakuja kuendelea katika kutaja mazaya au khasais, yale mambo mazuri mazuri yanayopambanua ya sheria ya Kiislamu, na wakati ukibakia tutaanza kuelezea, tutaelezea sura At-Talaq, sura fupi yenye aya 12 ambayo imebeba ujumbe mzito kwa umma wa Muhammad. Kuna mafunzo yenye huruma, mafunzo yenye kujenga heshima na utu na ubinadamu, hasa katika maisha ya ndoa.
Na maisha baada ya kuvunjika ndoa, kwa sababu Uislamu una uzuri huo. Mtaishi pamoja pale mtakapokuwa mmeweza kuishi pamoja. Imeshindikana kwa sababu fulani na fulani, ikawa ndoa ile haiwezekani, hakuna namna ile ivunjike, basi sheria imeweka utaratibu wa kuvunjwa ndoa hii. Taratibu hizi Waislamu wanatakiwa wazijue, na zimewekwa kwa hikma na fadhila kubwa sana, na ni rahma kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nitaishia hapa, tutakuja kuendelea insha Allah mara nyingine katika darasa ya kesho biidhnillah alkarim. Na tutaangalia pia uwezekano wa kuendeleza darasa nyingine ambazo tulikuwa tukizifanya katika mwezi huu wa Ramadhani, darasa za baada ya dhuhuri na darasa za baada ya isha kabla ya tarawih. Tutakuja kuangalia uwezekano wa kufanya hivyo katika siku zilizobakia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.